Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana, naitwa Mr. House Decoration na sipo site hapa, nipo ofisini, na lengo la kuchukua hii content ni kwamba kuna jambo fulani ambalo ningependa ni share na nyinyi wadau wangu wa kila siku ambao mnahakikisha kwamba Mr. House Decoration anaweza kusurvive, unanielewa? Nyinyi ni watu muhimu sana kwangu. Nikisema ni watu muhimu namaanisha ni watu muhimu kwa sababu bila nyinyi hakuna Mr. House Decoration. Kwa hiyo kunapofikia wasaa wa mimi kuwapa faida ambayo nyinyi mkitumia vizuri mnaweza mkapata kitu kwenye site zenu, inakuwa na mimi kwangu mimi inakuwa ndio fadhila zenyewe narudishia. Sasa mimi bwana, leo nina kitu fulani ambacho ningependa nikushauri wewe mdau wangu ambaye unatamani kufanya ujenzi ama upo ndani ya ujenzi ama unajiandaa kwenda kufanya ujenzi kwa maana ya kujenga nyumba ya kuishi. Kuna video nitaiposti leo baada ya muda mchache, yani baada ya video hii hapa ambayo najirekodi sasa hivi, kuna video baada ya kama ya masaa mawili matatu nitaiposti, na ndio imenifanya mimi niweze kufanya hii content ambayo nimeanza nayo. Sababu kubwa ni kwamba siwakosoi mafundi wenzangu, siwezi kusema kwamba mimi ndio fundi bora, lakini kuna baadhi ya mafundi wanafanya hizi kazi za ufundi zinaonekana ni watu fulani wahuni sana. Ndio kitu ambacho mimi kila siku huwa napambana nacho. Na kwa sababu hii ni sehemu ya maisha yetu sisi mafundi ambao tumeamua kuwa smart. Kwa hiyo ikitokea kuna mafundi ambao wao wanakuwa wanachukulia hii kazi kama kazi ya hovyo, basi hatuwezi kuwa pamoja nao. Kwa hiyo leo nilienda site somewhere, nimeenda nimefanya survey ya kutosha, lakini kuna vitu mafundi wanazingua sana kwa watu ambao wanatupa riziki. Na miongoni mwa vitu ambavyo wanazingua ni kwenye ubora, kuhakikisha nyumba inakuwa na viwango vizuri. Sasa kwa nini nafanya hii content? Lengo mafundi sio wadau wangu wengi sana, sababu mafundi wengi ni watu ambao hawajifunzi kwenye YouTube channel yangu, nimechogundua, na ndio maana kila siku makosa yanakuwa yanajirudia. Sasa kama fundi hajifunzi, basi wewe bosi ambaye unatarajia kumpa kazi fundi, inabidi wewe ndio uwe fundi, yani upate knowledge ya kutosha, upate exposure kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi kupitia channel yangu hii, ili wewe unapompa kazi fundi uwe unamuongoza, yeye anakuwa mtendaji tu, kwa sababu mwisho wa siku fundi sio lazima ushike kono bao kila siku nasemaga. Hata wewe bosi unaweza ukawa fundi ukiwa na elimu tu ya kutosha kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Unamuona fundi afanye kitu ambacho wewe unaamini ni kizuri, unamwambia hapa sio. Yaani lengo ni kutoana tongo tongo. Kuna tamaduni fulani imejengeka ya mafundi wengi wanaenda site alafu wanawashawishi mabosi kwamba kwenye hatua ashajenga tofali zake za kulaza, anataka afunge mkanda wa chini. Unakuta bosi yuko tayari kabisa, kwa sababu mpaka mtu anajiandaa kujenga, bi maana kwamba ana uwezo wa kununua nondo, ana uwezo wa kununua kokoto na mchanga na simenti. Lakini unakuta fundi kwa kutaka kurahisisha tu kazi yake anamwambia bosi, hapa msingi hauna shida, tukilaza tu tofali tunaweka tofali ya kusimama, goma linapanda, tutakuja kufunga mkanda wa juu kwenye renta. Mabosi zangu niwaambie, hakuna ardhi ambayo unaweza ukajenga pasipo kuweka nondo chini. Yaani hilo kwanza unatakiwa ulijue, iwe ya mchanga, iwe ya mfinyanzi, iwe ya ardhi ya aina yoyote ile, make sure unaweka mkanda chini, kwa maana ya msingi wako uzungukwe na ile nondo ambayo inakuwa ina mixer ya zege, simenti na mchanga. Na hakikisha wana kwenye ukuta wa nje wote, kwa sababu kuna fundi mwingine anaweza kukwambia hapa haina shida, hata tukilaza nondo moja tukaweka na kizege, au haina shida hata tukilaza nondo mbili. No, kama kuna sehemu, nisikilize pointi zangu za msingi. Kama unajenga eneo ambalo lina mchanga mchanga, yani asili yake ni mchanga, sana sana ni maeneo ya Chanika, Kisemvule, yani ukanda wa huku Mbagala Mbagala, huku maeneo yao mengi ni asilimia 80 ni mchanga mchanga. Huku Mbezi ni mfinyanzi. Sasa kama unajenga sehemu ambayo ina mchanga, basi make sure una ile nyumba yako kwenye kuta za nje, yani ile kuta ya nje yote hakikisha usuke nondo, yani nondo zisuku, aidha ziwe nne au ziwe tatu, lakini hakikisha unasuka.
Unatumia lingi kusuka nondo. Usilaze nondo mbili wala nondo moja, na asikwambie fundi chochote. Yaani kama umeona umejenga nyumba yako umefika hatua ya tofali za kulaza na mfuko umekata, yani kwa maana uchumi umeyumba, stop. Jiandae kwa ajili ya zoezi la nondo na mambo mengine. Lakini fundi asikushawishi kukwambia huku hamna shida, bwana nyumba leo tukajenga. Mimi nimeenda nyumba nyingi sana mpaka sometimes nasema ah, inakuwaje mafundi wanashindwa kuwashauri wa mabosi? Sababu hela utoi wewe, na unachokifanya unachomshauri hakimuumizi, kwa sababu kinamfanya yeye apate nyumba bora, nyumba ambayo ataishi muda mrefu. Madhara ya kutokuweka mkanda kwenye hizi nyumba ambazo haziweki mikanda ni makubwa sana kwa baadaye. Unaweza usiyaone leo, lakini baadaye yanatengeneza madhara makubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tupate hii elimu, hakikisha nyumba yako inafungwa mkanda. Na pointi yangu ni kwamba ukuta wa nje unasuka, lakini make sure pia ukuta wa ndani kama kuna maeneo ya huku ya mchanga mchanga, basi laza at least nondo mbili. Na unapolaza kwenye kila joint inapoenda kukutana kwenye zile kuta, yani kuta hii inakutana na kuta mwenzie hii, make sure zinakuwa kitu kama cha hivi, yani inaenda inavaa. Lengo na dhumuni, hata tunapovaa mkanda sisi wanaume, kuna sehemu tunafunga ili suruali isidondoke, na yenyewe ndio hivyo hivyo mfumo wa ujenzi wa kutengeneza hii bimu yako iko hivyo hivyo. Lazima uhakikishe unaifunga hivi ili nyumba ifanyeje, ishikane. Nyumba isipo kwa sababu kuna mafundi wengine pia, na hapa ni wasanue wadau wangu, wanaweka tu hivi, yani nondo sehemu inayokutana nondo anaweka nondo tu hivi, afu anafunga na ile binding wire. Unielewa? Hili ni kosa, kwa sababu nyumba baadaye ikiachia hivi, angalia vidole vyangu vinavyoenda, ikiachia hivi na yenyewe inafanya hivi hivi, kwa hiyo kuna kwa inamwagika, yani nyumba inamwagika, kwa hiyo inatoa kreki, nyumba inakuwa sio bora. Kwa hiyo wadau wangu, jitahidini sana kwenye msimamie. Yaani ukiona unashindwa kufanya kazi na fundi sahihi, basi make sure unaacha kazi, unafanya kazi, unamsimamia fundi kwa kiwango cha 100%. Na uzuri ni kwamba sasa hivi mambo yote unayapata kwenye simu, elimu kama hizi za bure, yani wewe kitakachokukosti ni bando tu, umeona bwana. Kwa mambo yako wazi sasa hivi. Umeona, unapata elimu ya kutosha kabla ya kuingia kwenye ujenzi. Kwa hiyo tubadilike mafundi wenzangu, lakini pia mabosi na nyinyi muwe mnafuatilia kazi zenu, kwa sababu mafundi wengi ambao mnawatumia ni mafundi uchochoroni, ni mafundi ambao hawajui, hawaoni hasara ambao utakayokuja kuipata baadaye. Lakini ukifanya kazi na fundi smart kama Mr. House Decoration, basi kazi yako haina haja ya usimamizi, kwa sababu mimi kwanza naogopa. Mimi mwenyewe binafsi nyumba ukinikabidhi nyumba yako nikujengee, naogopa kufanya vitu ambavyo kama ambavyo nilivyovizungumza, kwa sababu kwanza nitashusha brandi, pili na hofu ya Mungu kwamba nitaona sasa hii ni kama dhuluma sasa, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi sinui nondo, mimi sifanyi chochote. Sasa kwa nini mimi nikubanie wewe kutokukutengenezea nyumba bora? Kwa hiyo tubadilike mafundi, na muwe mafundi ambao mnaweza mkafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Nikuombe muda wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.